Karibu Tuzo Online.
Na sasa rasmi shughuli yetu inakwenda kuanza mara baada ya kuwasili kwa mgeni rasmi wa shughuli yetu hii, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro. Lakini kabla ya kwenda kuanza shughuli yetu, tutambue baadhi ya wageni ambao tuko nao ukumbini hapa hii leo, na baada hapo tutakwenda kuangalia kiundani kabisa nini ambacho kimetuleta hapa hii leo, ama nini kinahusu Simba Sports Club pamoja na Vodacom.
Jioni ya leo tunafarijika sana, lakini mbele yako tunaomba upokelee shukrani zetu kwa serikali, na shukrani hizi zitizame vizuri wenzetu wa Vodacom ambao wamekubali kushirikiana na sisi kwenye kudhamini timu, lakini kwenye kukuza michezo. Udhamini wao unaelekea zaidi kwenye eneo la youth program, kama alivyosema CEO kwamba wanatoa karibu shilingi milioni 300 na zaidi, lakini pesa hizi zinaweza zikaongezeka, itategemea na nguvu ambayo wanachama wapenzi washabiki wa Simba ambao wataiunga mkono kampuni ya Vodacom kupitia product hizi ambazo tumesema. Lile ambalo mkurugenzi wa Vodacom amelisema, vilabu vingine waje, watakuja wao, kazi yao kuiga vingi ambavyo tumevianzisha wameiga, na sisi hatuoni kwamba ni jambo baya, wacha waendelee kuiga, lakini tunachotaka sisi ni maendeleo. Tuna mengi ambayo tulitamani kuyasema yametangulia kusema, lakini si vizuri kuyarejea rejea. Niseme tu kwamba tutatoa ushirikiano wa kutosha. Wanachama na washabiki wa Simba siku zote wamekuwa mbele katika kuunga mkono jitihada zinazofanywa na uongozi katika kuleta maendeleo, lakini pia ni watu ambao wanauelewa mpana katika ukuaji na ukuzaji wa michezo. Mwisho kabisa, tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kukubali kuja kushirikiana nasi, na ahadi yetu kwako, najua zimetajwa timu nyingi hapa. Zamani ulikuwa mwanachama wa Simba, sasa hivi najua bado uko na majimaji. Tunatoa wito kwako na wanachama wote wa Simba tuendelee kutunza na kuilinda brandi yetu. Hili litatusaidia kwenye kukuza na kuongeza wigo wa udhamini, lakini wigo na udhamini ndio utatusaidia pia kuweza kukuza. Unaona kama wametambulishwa wachezaji hapa na wengine tutaendelea kuwatambulisha. Tunajipanga upya kwa ajili ya kuanza tena msimu na mashindano yajayo tukiwa na nguvu, na tunaamini tutafanya vizuri zaidi ya huko awali. Kwa kumalizia, nikukaribishe uje kushirikiana na sisi. Sasa sina hakika kama atakuja katibu mkuu wa BMT kwanza alafu akukaribishe, lakini nizingatie tu protocol iliyokuwepo na kukaribisha sana. Asante sana.
Mna wajibu wa dhati kabisa wa kutumia bidhaa za klabu yenu na kuisaidia klabu yenu kukuza mapato yake. Naomba nimalizie maneno yangu haya machache tena kurudia shukrani zangu kubwa kwa wote mliofika, lakini sasa nitaomba nimkaribishe mwenyekiti wa klabu yetu ya Simba ambaye pia
Ni kuhakikisha kwamba tunabuni vyanzo mbalimbali vya mapato kwa ajili ya kuiendesha Simba Sports Club. Kwa hiyo hii ya Simba Bando na Simba Mastori ni moja
kulikuwa kuna growth kubwa sana katika kipindi cha mwaka mmoja. Kidogo kidogo tunaendelea kukuza mapato ya klabu yetu tukielekea kwenye safari ambayo itatimizwa na sisi kuwa kinara wa soka barani Afrika. Hatuko mbali, tukiwa klabu ya sita kwa ubora barani Afrika kwa rank zilizowekwa wiki moja iliyopita. Safari bado inaendelea. Kwa dhati kabisa napenda kuwashukuru sana kampuni ya Vodacom kwa kushirikiana nasi kwenye uanzishaji wa bidhaa hii. Hii ilikuwa ni safari ya ushirikiano ilianza mwaka 2023. Nilienda ofisi za Vodacom kwenye ofisi ya M-Pesa mara ya kwanza kueleza nia yetu ya kuanzisha huduma hii. Nashukuru kwamba leo Sisi sote tuko hapa kuhitimisha dira na ndoto yetu ya ushirikiano wa brandi hizi kubwa sana barani Afrika, Simba na Vodacom. Na kwa vingi sana, Vodacom wana wateja milioni 22. Simba ina zaidi ya mashabiki milioni 20. Sisi ni partners wa kweli. Pili, sisi wote ni wekundu. Kuna wekundu wa Msimbazi na wekundu wa Morocco. Hii ni partnership ya nguvu kabisa. Lakini nishukuru sana Vodacom kupitia Premier Mobile kwa udhamini wa timu zetu za vijana unaofikia milioni 300. Na nieleze wazi kwamba Simba inawekeza sana kwenye maendeleo ya soka ya vijana, hivyo ushirikiano huu na udhamini huu utaongeza sana chachu ya timu yetu za vijana. Wazi ambalo nadhani Grace Chambua, kaimu mkurugenzi mtendaji, yeye alikuwa muungwana kutokulisema, ni kwamba Vodacom hizi bando hazitakuja bure kwetu sisi Simba Mastori pamoja na Simba Bando. Vodacom wametoa sehemu ya mapato haya kwa ajili ya mapato ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mlioko majumbani, mlioko hapa wote tupige makofi mengi sana. Kwa sababu sisi kama mashabiki na wapenzi wa Simba tumekuwa tukitaka timu bora sana. Tumekuwa tukitaja majina ya wachezaji bora sana waje. Lakini kimsingi mtaji mkubwa wa klabu kama ya Simba ni mashabiki na wanachama wake. Na tunavyobuni bidhaa kama hizi, ni wajibu wetu sisi kama mashabiki na wanachama kutumia bidhaa hizi. Kimsingi kila upande una wajibu. Mashabiki huwa wanatutaka sisi kama viongozi wa klabu hizi tutimize wajibu wetu kwa kutenda inavyopaswa, kwa kujituma, kwa kubuni na kufanya kila aina ya mbinu kuweza kufanya vilabu yetu viendelee. Na kwa vingi sana, Vodacom wana wateja milioni 22. Simba ina zaidi ya mashabiki milioni 20. Sisi ni partners wa kweli. Pili, sisi wote ni wekundu. Kuna wekundu wa Msimbazi na wekundu wa Morocco. Hii ni partnership ya nguvu kabisa. Lakini nishukuru sana Vodacom kupitia Premier Mobile kwa udhamini wa timu zetu za vijana unaofikia milioni 300. Na nieleze wazi kwamba Simba inawekeza sana kwenye maendeleo ya soka ya vijana, hivyo ushirikiano huu na udhamini huu utaongeza sana chachu ya timu yetu za vijana.